Alhamisi ya wiki iliyopita, kwa mara nyingine tena bara la Afrika lilishuhudia kitu ambacho pengine hakikuwa kikitarajiwa, lakini wachambuzi wa masuala ya kiusalama tayari walikuwa wanakianticipate, walikuwa wanafikiri kwamba kinaweza kikatokea wakati wowote pale ambapo milipuko pamoja na milio ya risasi iliposikika katika mji mkuu wa Sudan, Khartoum. Na hii ni kufuatia sasa upinzani baina ya majeshi mawili yanayofanya kazi katika nchi hiyo. Nazungumzia RSF chini yake Jenerali Mohamed Dagalo pamoja na kile kikosi cha taifa ambacho kipo chini ya kiongozi mkuu wa nchi hiyo kwa wakati huu, Jenerali Abdel Fattah al-Burhan. Katika kulitazama hilo kwenye Chekeche hii leo, jina langu Moses Mohamed, nitakuwa niko naye hapa studioni Thabit Mlangi. Thabit, habari za wakati huu na karibu sana katika Chekeche hii leo.
Nashukuru sana. Ya, shukran sana.
Thabit, ni tulikuwa tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pengine watu walikuwa wanatarajia kwamba kwa sababu ni mwezi wa amani na nini na nini, haya yasingetokea.
Ndiyo, ndiyo.
Ni nini ambacho kinachotokea Sudan kwa wakati huu na kwa nini kimetokea hivi kilivyotokea?
Kwanza niseme ukweli, umeuliza swali zuri sana. Tukutarajia katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukiangalia haiba ya watu wa Sudani, lakini haiba ya viongozi wa wakuu wawili, ukimwangalia Al-Burhani na huyu Hemedti au Muhammad Dagalo, kwamba wote ni Waislamu, hatukutarajia kuona kwamba wangefikia hatua ya kutokuelewana mpaka kupasuka, kufikia kusababisha vifo vya takriban watu 400 kwa sababu ya migogoro wanayoiongoza wao katika mwezi huu. Kwa hiyo ni jambo ambalo halikuweza kutarajiwa katika akili ya haraka haraka. Lakini kwa nini sasa hivi?
Ndio.
Kwa nini sasa hivi? Kuna sababu nyingi, lakini nikiangalia mimi nikiwa kama mtaalamu wa haya mambo nimejaribu kutengeneza sisi kitaalamu tunaita scenario building, yani unajaribu kujenga ile tukio kwa mtiririko wa matukio mengine. Unajua sasa hivi dunia ipo katika wakati mgumu kidogo, kwamba Urusi ameivamia Ukraine na mambo yamekuwa hayaendi vizuri kwa upande wa magharibi. Tunaona naye China anaanzisha chokochoko kule Taiwan, lakini pia tunaona sasa wazungu nao wanakuja wanataka kuwa na uwezo wa kujisimamia wenyewe, ile full autonomy yani kutoka kwa Marekani.
Taiwan.
Lakini pia sasa unaanza kuona nchi nyingi za Mashariki ya Kati zimeanza kuwa na kuhamisha mamlaka sasa kutoka magharibi kuyapeleka mashariki, kwa maana ya kuyapeleka China.
Ndio.
Sasa tukumbuke chanzo cha RSF ilikuwa ni Omar al-Bashir.
Ndio.
Alilianzisha hili kundi kipindi kile likiitwa Janjaweed, na lengo lake kubwa ilikuwa ni kupambana na yale machafuko yaliyotokana na wakazi wa Darfur kuona wanatengwa na serikali ya Bashir.
Sawa. Ya Bashir.
Baadaye Bashir akalibadilisha, akasema kwamba nadhani ilikuwa ni mwaka 2003 ya kwamba sasa litoke liwe lisiwe Janjaweed, liwe sasa ni kundi rasmi la kitaifa, yani lile tunasema wanamgambo rasmi wa kitaifa.
Ndio. Ni jeshi rasmi la kitaifa.
Na wale viongozi ambao ndo hawa kina Hemedti, al-Bashir akawapa na vyeo ambavyo vinatoka katika jeshi rasmi la Sudani kwa maana ya SFA, na akawaingiza sasa katika mapambano dhidi ya, wakawa sasa ni kama wanamgambo wa kukodiwa. Tuliwaona wanaenda Yemen, tuliwaona wanashiriki dhidi ya Umoja wa Ulaya kule Libya na maeneo mengine. Kwa hiyo sasa ukiangalia hawa wanamgambo wa RSF ni watu ambao wana uzoefu mkubwa sana wa vita vya kukodiwa, kwa maana wale tunasema mercenaries, kwamba ukihitaji watu, na wamekuwa wanashiriki sana, wanatumiwa sana na Marekani, wanatumiwa sana na washirika wa Marekani kwa maana ya Jumuiya ya Ulaya. Sasa hivi hizi chokochoko zinavyokuja maana yake ni nini? Mimi ninachoona kitaalam kabisa ni kama kutaka kuwaondoa katika mfumo rasmi wa kiutawala katika nchi ya Sudani, ili sasa kuwa tayari kutumika pale ambapo itaonekana inafaa katika Mashariki ya Kati. Kwa sababu tukumbuke Marekani aliwatumia hawa mwanzo akishirikiana na Egypt, Saudi Arabia na UAE. Kwa sababu Yemen pia kulikuwa kuna matatizo makubwa sana ya machafuko. Hawa RSF walichukuliwa wanajeshi wakapelekwa Yemen kwenda kusaidia kupigana kwa upande wa Saudia na upande wa ile tunasema United Arab Emirates dhidi ya wale waasi wa Yemen. Kwa hiyo sasa naona kama kwa sasa hivi, kwa nini sasa nikikujibu kwa haraka haraka mpaka mwezi wa Ramadhani ukaonekana si kitu kwao, maana yake sasa ni kwenda katika kuwaondoa, Yaani kuzianzisha zile chokochoko ili sasa kusiwe na amani, kwa sababu hawa ni wababe wa vita, itakuwa rahisi kutumika kulinda maslahi ya wakubwa katika Mashariki ya Kati na maeneo mengine ambayo yanaweza yakaonekana kama yanatishia yale maslahi ya kijiopolitiki ya wakubwa. Mimi naitizama hivyo.
Katika hayo unayosema, moja kati ya sababu kubwa ambazo zinatajwa kusababisha hiki ambacho tunachokiona kinatokea hivi sasa pale Khartoum kwa ujumla wake ni suala la RSF chini yake Jenerali Dagalo kuwa integrated katika jeshi la taifa na wenyewe wawe sehemu kamili ya jeshi la taifa.
Ndio. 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 La taifa.
Lakini kinachotajwa kwamba kinachosababisha mgogoro ni nani atakayekuwa sasa mkuu wa jeshi la taifa kati ya Jenerali Dagalo na Jenerali Burhan.
Ndio. Ndio.
Hili limekaaje?
Hiyo ni sababu ya msingi. Katika mikakati tunasema kwamba kosa kubwa ambalo mimi siliiti kosa, yani kama ni kosa basi halijafanywa kwa mapendekezo ya Umoja wa Mataifa na Marekani. Wakati wao wanapendekeza baada ya Abdallah Hamdok kupinduliwa, ambaye ndo alikuwa waziri mkuu wa kiraia, alipopinduliwa mwaka 2021, Umoja wa Mataifa na Marekani na Umoja wa Ulaya wakasema kwamba sasa ni wakati muafaka hawa SFA waungane na RSF, jeshi la taifa la Sudani liungane na hawa wanamgambo wa kitaifa wa Sudani ili sasa watengeneze jeshi moja.
Alikuwa waziri mkuu. SFA unazungumzia jeshi la taifa la Sudan, jeshi moja,
Na baada ya majadiliano ya muda mrefu wakakubaliana, yule ambaye ni Al-Burhani yeye sasa ndo akawa mkuu, akawa chifu wa lile baraza la usalama la Sudani.
sawa,
Huyu Hemeti, ili jina lake wenyewe wanaita AKA, ambaye ni Mohamed Dagalo, akawa sasa yeye ni naibu chifu katika lile baraza la usalama.
La usalama.
Lakini lile lilikuwa ni kosa kubwa kimkakati, lakini mimi siliiti kosa kubwa kwa sababu naamini wazungu wanajua. Kwa mtu yote ambaye ni mzuri katika security lazima pia ajue kwamba unapochukua kundi la wanamgambo ukaliunganisha katika jeshi rasmi la nchi, unaingia katika hatari ya kutengeneza mantiki ya mgogoro, kwa sababu itakufanya wewe uliadjust lile jeshi lako katika mtazamo wao. Yaani wale kwa sababu ni wanamgambo hawana cha kupoteza, ni watu ambao wanakusanywa kwa mujibu wa makabila yao.
Manake ni kwamba lazima upande mmoja ukubali kupoteza kitu fulani.
Yes, kupoteza zile values, kupoteza tunu, na mara zote zile ambao wapo katika hatari ya kupoteza tunu ni lile jeshi rasmi ambalo linasimamiwa na upandaji vyeo kwa mujibu wa taratibu za kijeshi kama zinavyojulikana duniani. Unawachukua wanamgambo ambao kimsingi wao hawana taratibu hizo katika mjumuiko wao wa kivita. Ukiwaingiza katika jeshi rasmi, itakubidi sasa wewe ubadilishe zile taratibu za kivita ziendane na utaratibu wao, kwa sababu wao cha kupoteza hawana. Wao leo wanaweza wakawepo na kesho wakaamua kutoka wakaenda kujitegemea. Kwa hiyo lile lilikuwa ni kosa kubwa kusema ule ukweli. Lakini kwa nini alikuonekana kosa? Wakati wanalitengeneza wazungu waliona sasa hii itakuwa ni karata yetu sisi, turufu yetu kutumia mgogoro utakaoibuka hapa, kwa sababu kila mtu mwenye akili alifahamu kile kitu kisingeweza kuwezekana.
Thabiti, unatumia sana neno wazungu, unakuwa unamaanisha kina nani haswa?
Mara nyingi nikisema wazungu namaanisha kwamba walioshauri vile walikuwa ni jumuiya ya Ulaya, lakini walikuwa pamoja na Marekani, lakini na Umoja wa Mataifa.
Tungekuwa tukiwataja hivi kwa ubainifu wake inakuwa inasaidia sana, kwa sababu kuna watu wengine na mapokeo yao yanaweza kuwa tofauti.
Okay, sawa, wanaweza wakayesa. Kwa hiyo nikisema hivyo namaanisha kwamba Umoja wa Mataifa, Jumuiya ya Ulaya na Marekani kusema kwamba haya majeshi mawili yaungane, ilikuwa tayari kwa watu ambao wanaijua security, yani ilikuwa tayari umeshatengeneza mgogoro ambao ulikuwa unasubiri muda tu kulipuka.
Uweze kulipuka
Yes.
kwa namna ambavyo Hemeti na watu wake wao walitengenezwa, ama asili yao ilitokana na Omar al-Bashir, mtawala ambaye alikuwa ameiongoza Sudan kwa kipindi cha miaka 30 kabla hajapinduliwa.
Ndio. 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 Yes, takriban miaka 30, ni kweli kabisa.
Japokuwa hivi sasa tunapozungumza yuko kizuizini,
Ndio.
haiwezekani kwa namna moja ama nyingine akawa kuna mkono wake ambao unafanya kazi katika mgogoro huu.
Mkono wake, kwa sababu kimsingi pamoja na kwamba Omar al-Bashir yupo kizuizini, wale watu wote ambao aliwatengeneza bado ndio hao hao wametengeneza jeshi rasmi la nchi la Sudani, na ndio hao ambao wanatengeneza wanamgambo hawa wa RSF. Kimsingi yeye ndio aliwatengeneza, wote wawili ametengeneza. Kwa hiyo pia hata kama sio kwa maelekezo yake ya moja kwa moja, lakini yale yale makosa ambayo yalishindikana, kwa sababu kumbuka kuwaunga hawa kulipendekezwa mwaka 2013 kukashindikana, na mwaka 2016 wakati bado Bashir akiwa madarakani kukashindikana. Wakati wanampindua mwaka 2019 tayari ni hawa hawa waasi ambao yeye aliwatengeneza walienda wakashawishiwa kuona kwamba sasa ni wakati mahsusi wa kuwa na serikali ya kiraia. Omar Bashir ni dikteta, kwa hiyo tumtoe alafu tutengeneze serikali ya mpito tuipeleke kwa wananchi. Hayo ndio alikuwa malengo makubwa ya kumpindua, lakini unaweza ukashangaa hata baada ya kupinduliwa tokea mwaka 2019 mpaka leo takriban miaka 4, bado kile kile ambacho kilionekana kibaya kwa al-Bashir ndicho ambacho kinaendelea kuonekana leo. Amani imekosekana, lakini pia hata hiyo serikali ya kiraia yenyewe bado haipo. Kwa hiyo siwezi nikasema moja kwa moja kwamba kuna mkono wake, lakini kwa sababu kinachorudiwa ni makosa yale yale ya historia.
Haipo mpaka hivi sasa,
Kwa sababu katika mikakati tuna mtu anaitwa Thucydides, anasema jambo lolote ambalo limetokea mwanzo katika historia lazima ujifunze nalo, kwa sababu lina tabia ya kujirudia tena baadaye. Sasa kama makosa yale yale yalifanyika 2013, yalifanyika 2016, Bashir akapinduliwa, unakuja kuyarudia tena 2019, hauwezi ukafanya kitu kile kile ukategemea matokeo tofauti.
ukategemea matokeo tofauti. Kama hivyo ndivyo Thabit, kwa nini mpaka hivi sasa sehemu ya wanamgambo wanatajwa kufikia idadi ya 100,000 wa RSF?
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nini jeshi la taifa limeshindwa kuwadhibiti mpaka wakati huu? Na wakati mwingine wamekuwa wakiendelea wao kutoa taarifa zaidi ya kile ambacho kinachoendelea Khartoum kuliko hata jeshi la taifa.
Ya, swali zuri sana, swali zuri. Unajua hawa wanaitwa wanamgambo rasmi wa Sudani, lakini kimsingi hili ni jeshi kubwa. Kiongozi wao Hemeti ni bilionea mkubwa na muunganiko wake wa kibiashara umetapakaa Mashariki ya Kati nzima, kuanzia UAE kwa maana ya Jumuiya ya Umoja wa Kiarabu, Saudia, lakini mpaka Ulaya, kwa sababu amekuwa anachukua dhahabu katika njia za haramu kule zinapochimbwa na anazisafirisha kwenda. Kwa hiyo ni bilionea, lakini pia kumbuka hawa ni watu wanaokodiwa. Wamekuwa wanapelekwa Yemen, wamekuwa wanapelekwa Libya, wanakuwa wamepelekwa kuna nchi nyingine, yeah, maeneo mengi.
Maeneo mengine.
Kwa hiyo wana silaha za kutosha, sio watu wa mchezo mchezo. Lakini pia hata kundi la Wagner limekuwa linawapa mafunzo. Yaani unaweza ukaona wale maafisa wa kutoa mafunzo wa kukodi wa lile shirika la usalama duniani la Wagner ambalo linatokea Urusi, pia nao ni sehemu ya kuwapa mafunzo. Ndio maana ukitaka kujua wasiwasi wa mchezo, Jumatano baada ya kuibuka hizi rabsha mpya, Alhamis wakaenda kuteka viwanja vyote vya ndege. Kwa sisi ambao tunajua hizi mikakati ya ulinzi maana yake ni nini? Kwa sababu jeshi la Sudani ni mahiri katika anga. Unapoenda kuteka uwanja wa ndege, maana yake ni kwamba unapunguza mashambulizi ya wao kuweza kuruka na kushambulia kutokea angani. Hiyo mikakati haiwezi kupangwa na watu wajinga. Kwa hiyo sababu kubwa ya hili jeshi kuonekana mpaka leo ni wanamgambo, lakini wanaonekana kama wanaleta upinzani wa hali ya juu, ni kwa sababu hiyo. Kwanza wana pesa, lakini wana silaha za kutosha kwa sababu ni wanamjeshi wa kukodiwa. Na lazima tukumbuke ninaposema wanamjeshi, hawa ni wanajeshi wa kukodiwa, hawakodiwi na nchi ndogo, wanakuwa kama ni wawakilishi wa mataifa ya kijasusi ya kimagharibi ya Afrika, kwamba unaweza ukakuta yale mashirika makubwa ya kijasusi kule magharibi yani wanawatumia hawa katika kutekeleza malengo yao ya kigeopolitics. Kwa hiyo sio watu wadogo, yani ndio maana nasema waliundwa, lakini nguvu walizonazo wanaweza wakashindana na mataifa mengi. Kwanza wana uzoefu wa vita kwa sababu wamekuwa mstari wa mbele kupigana katika mataifa mengi, lakini pia wana silaha za kutosha, lakini kiongozi wao ni bilionea mwenye muunganiko na viongozi wakubwa katika serikali mbalimbali duniani.
Na unaweza ukasema pia na uhusiano mzuri sana na baadhi ya viongozi. Moja kati ya tweet yake tutakuja nitakuja kuuliza baadaye kidogo.
Ndio. Yeah.
Leo hii alikuwa ameandika kwamba alikuwa akizungumza na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Blinken.
Ndio. Ndio, ndio. Yes. Yes.
Jina langu ni Moses Mohamed, niko naye hapa Thabit Mlangi tukiangazia mgogoro unaoendelea hivi sasa kule Khartoum nchini Sudani, ambako majeshi mawili ama wanamgambo rasmi wa Sudan wa RSF wakiwa wanakabiliana vikali zaidi na jeshi la taifa la nchi hiyo.
Kila mmoja akitaka kuwa mbabe katika nchi hiyo, huku wananchi wakiendelea kupoteza maisha yao. Zaidi ya watu 400 wameripotiwa kufariki dunia katika siku chache za mapigano baina ya makundi haya mawili. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Hii ni Chekeche, tafadhali usiondoke. Asante kwa kuendelea kuiangalia Chekeche. Jina langu ni Moses Mohamed. Jumamosi ya leo niko naye Thabiti Mlangi, na kikubwa tunachokitazama ni mgogoro wa kisiasa nchini Sudan. Makundi mawili yenye asili ya nchi hiyo yakiendelea kukabiliana wakati huu kwa ajili ya kutaka kutwaa madaraka. Nalizungumzia kundi la wanamgambo rasmi wa nchi hiyo RSF chini yake Jenerali Mohamed Daglo ama wenyewe wanamuita Hemedti, lakini pia jeshi la taifa chini yake Abdel Fattah al-Burhan, huyu pia ni jenerali. Nirejee tena kwako Thabit sasa. Sasa nataka kufahamu kuhusiana na tweet za Mohamed Daglo.
Ndio. Yes.
Aliandika kwamba alikuwa katika mawasiliano na waziri wa mambo ya nje wa Marekani, lakini kubwa zaidi ni suala zima la kusitisha mapigano kwa angalau saa 72 ili huduma za kijamii ziweze kusambazwa kwa watu ambao wana uhitaji.
Ndio. Ndio.
Ni kwa kiwango gani nchi hiyo imeathirika ndani ya siku chache hizi tangu mapigano yazuke?
Imeathirika sana kama nilivyosema mwanzo, hizi vurugu zimeathiri maisha ya watu zaidi ya 400 kwa hizi siku chache tu. Unaweza ukaona kama yataendelea kutakuwa kuna matatizo kiasi gani. Lakini huduma zile za kijamii kama hospitali, lakini shule, masoko yamechomwa moto. Tumeona balozi za mataifa mbalimbali pale Sudani zikishikiliwa, nyingine zikibomolewa, mojawapo ikiwa ni balozi wa Umoja wa Mataifa, nyumba yake ilipigwa na wanamgambo wa RSF
Na hapo hapo ilipigwa na wanamgambo wa RSF.
yeah, wa RSF, ndio.
Pia nilikuwa nikitazama tweet za baadhi ya waandishi wa habari wenye asili ya Sudani, wengine wanaripoti kutokea Sudan na wengine kutokea nje ya Sudan, lakini wakiendelea kufuatilia mgogoro huu wakisema kwamba wana ushahidi kwamba wanamgambo wa RSF wamekuwa wakifanya uharibifu pamoja na kupora mali.
Ndio. Yeah. Ndio. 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 Ndio.
Ni kwa kiasi gani hili lina pengine linaendana na dhana yao, fikra yao kama wanamgambo wa kukodiwa ambao wenyewe tunasema kama hawana hasara popote pale wanapokwenda kushiriki katika mapigano?
Ndio. Ndio, ndio. Ni kwa sababu wanachotaka wao kuiambia dunia kwamba wana mahitaji yao wanayataka katika serikali ya Sudan, na wao hawana cha kupoteza, kwamba kutokana na nguvu walizonazo, muunganiko wa Hemedti nchini Chad, lakini wana ofisi kubwa za psychological warfare. Nikisema psychological warfare namaanisha yale mapambano ya kisaikolojia, zile mbinu za kisaikolojia katika taarifa ambayo ipo Dubai. Wanaweza wakatengeneza propaganda vizuri kuliko hata serikali ya Sudani yenyewe, hii ambayo tunasema ni ya mpito de facto. Sasa vitu hivyo vyote ni kuiambia dunia kwamba tunaweza tukayafanya haya na tusizuiwe na jeshi rasmi la taifa. Maana yake ni kwamba kama mtatuunga mkono, Sudani inaweza ikawa ni sehemu salama kwenu. Msipotuunga mkono itakuwa sio sehemu salama kwenu, hasa katika eneo zima la kidiplomasia. Huwezi kuamini mpaka wanajeshi wa Umoja wa Mataifa wamebugudhiwa na baadhi yao kuuawa na wengine kufurushwa. Sasa unaweza ukaona ni wanamgambo tu, tunawaita wanamgambo kwa sababu ndivyo wanavyojulikana hivyo, lakini mimi naona kama ni jeshi rasmi, na linachopeleka taarifa duniani ni hilo kwamba tuna nguvu, tuna uwezo. Na kingine kinachowapa jeuri ni kwamba hata ukitaka wanajeshi 500,000, Hemedti anaweza akaenda Chad akawa mobilize watu wa kabila lake na wakapatikana. Yaani wenyewe hawanaga wanajeshi rasmi, wanao yale makundi ya kikabila ambayo wakiwahitaji ni kuwaambia tu njooni. Kwa hiyo ujumbe unaopelekwa duniani ni huo kwamba jeshi la Sudan SFA lina wanajeshi takriban 100,000 tu. Hawa wanaweza wakamobilize wakawa hata mara 5 yao. Kwa hiyo sasa ni wanachotafuta ni kuangaliwa kwa jicho hiyo na kupewa heshima inayostahili.
Wakati ukitueleza hivyo kwamba jeshi la Sudani pengine lina wanajeshi takriban 100,000, wakati RSF hata kama wako kwa idadi ya 100,000 bado wana uwezo wa kukusanyana wakawa mara nyingi zaidi kuliko jeshi la Sudani.
Yeah. Wakakusanyana mara nyingi kuliko hawa. Ndio.
Alihojiwa,
Ndio.
alipigiwa simu Jenerali Al-Burhan na mmoja kati ya waandishi wa habari ambaye anaripotia kwa chombo kimoja cha kikubwa duniani, akasema kwamba si wakati mwafaka kwa wapatanishi kutoka IGAD ama kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki ama kutoka popote pale kwenda nchini Sudan hivi sasa kwa ajili ya kutaka kufanya mapatano, kwa sababu hali ya usalama hairuhusu
Ndio. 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 Ndio.
Ndio.
Hakuna hayo mazingira ya kiusalama. Kama hivyo ndivyo, huu mgogoro unamalizikaje Thabit?
Ndio. Huu mgogoro utategemea sasa wale wenye ushawishi. Unajua, bahati mbaya sana ni mgogoro pekee ambao Marekani hana ushawishi wa moja kwa moja. Umoja wa Ulaya hauna ushawishi wa moja kwa moja kwa sababu ndani ya Sudani, kutokana na itikadi yao, tukifanya ule uchambuzi wa kijadi, ile cultural approach, wanaonekana kama ni watu wa upande wa pili zaidi. Kwa hiyo wanakutana na upinzani wa raia wale unawaona kupitia UAE, kwa maana ile jumuiya ya Kiarabu, unawaona kupitia Saudi Arabia, lakini pia unawaona kupitia Egypt. Kwa hiyo ule ushawishi wao, wangekuwa Wamarekani wana ushawishi wa moja kwa moja, ingekuwa ni rahisi sana wao kumwambia Hemeti kwamba sitisha mapigano, na Hemeti angeweza kutii. Lakini mbaya zaidi, hata wale wanajeshi kutoka Egypt ambao walikuwa wanafanya mazoezi ya pamoja na jeshi la Sudani, wote wametekwa na Hemeti.
Thabit, katika muktadha kama huo, lakini tumeona mataifa makubwa wakati mwingine yanawekea watu vikwazo.
Ndio.
Kwa nini mtu kama Hemeti pengine mataifa hayo makubwa hayamchukulii hatua ya kiasi hicho?
Ndio, ndio. Ndio. Ndio maana nimesema mwanzo, Hemeti ni bidhaa inayotumika kwa faida za mataifa makubwa ya kimagharibi. Huo ndio ukweli. Kuna mataifa, kuna nchi katika Afrika huwa zinakaliwa kwa sababu ya utajiri wake wa dhahabu, almasi na nini. Sudani inakaliwa kwa sababu ya utajiri wake wa wanamgambo wa kukodiwa. Yaani leo kama unataka kwenda kuleta uharibifu wa amani katika taifa lolote la Mashariki ya Kati, kwa kumtumia Hemeti, amani haiwezi kupatikana. Yaani ni jeshi, ni wanamgambo wa kimkakati wanaotumiwa na mashirika ya kijasusi ya kimagharibi kutekeleza yale malengo yao ya kijiopolitiki. Ndio maana nimesema ule ushawishi ambao wa Marekani hatuuoni wa moja kwa moja, ni mkakati wa Marekani kuto kuonekana pale, lakini wanautumia kupitia Egypt, wana ushawishi. Yaani zile misaada ambayo hawa SFA na huyu Hemeti wanaipata kutoka Egypt, kimsingi inatoka Marekani na Ulaya. Inayotoka Saudi Arabia ni hivyo hivyo, inayotoka UAE ni hivyo, lile ni lango tu.
Kwa hiyo pale imekuwa ni kama lango tu.
Kwa hiyo hawa, kama nilivyosema mwanzo, ndio maana nikasema mwanzo kwa kufanya scenario building, naona kama kuna mkakati mahasusi wa kumuondoa Hemeti katika kuwajibika na kuwekwa chini ya utaratibu rasmi wa kinchi ili aweze kutumika katika maeneo ambayo yanaonekana kama yana changamoto na maslahi ya wakubwa. Mimi hicho ndicho ninachokiona.
Nataka unijibu kwa ndio ama hapana, halafu swali moja la mwisho ndio unipe maelezo mafupi sana.
Ndio.
Kumekuwa kuna allegations, hofu ama kudhaniwa kwamba mataifa ya karibu, mataifa jirani yanashiriki kuisaidia RSF.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yawezekana ikawa ni kweli kwamba Eritrea pamoja na Ethiopia wakawa na mkono katika kumsupport Hemeti katika hili.
Inawezekana.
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 Sawa, sasa pale ndani tukiondoa mashinikizo kutoka katika nchi za kimataifa, kutoka katika Umoja wa Mataifa na pengine kokote, kwa pale ndani kama Wasudani wenyewe wafanyeje Thabit ili kumaliza huu mgogoro wao,
Inawezekana. Ndio. Ni kuitoa nchi katika mikono ya jeshi na kuipeleka katika serikali ya kiraia.
ambako mpaka hivi sasa hayo majeshi ndiyo ambayo hayataki hilo lifanyike?
Hayataki hilo lifanyike. Alitoka Abdallah Hamdok, wakamuondoa. Kwanza walimnyima na nyumba, wakamweka tu kama raia wa kawaida, lakini bado wakampindua kijeshi. Hawa wakubwa, hawa mababu wa kivita hawalitaki hilo jambo litokee.
Katika namna hiyo sasa Wasudan, raia wa kawaida, watarajie nini?
Ndio. Ndio. Watarajie hali kuwa mbaya zaidi kama jumuiya za dunia zitashindwa kuingilia kati na kuweka suluhu.
Hazituingilia,
Mwanzo uliongea jambo kubwa sana kwamba kwa nini mataifa mengine yanawekewa mpaka vikwazo, mengine yanavamiwa, na Sudani isifanyike hivyo ili kuwalinda raia. Ukiona hilo halifanyiki, maana yake ni kwamba likifanyika linaenda kinyume na maslahi ya wakubwa.
itakuwa linakwenda kinyume na maslahi yao.
Yes, ndio maana halifanyiki.
Shukran sana Thabiti Mlangi. Na hizo ni video hapo za Umoja wa Mataifa wakati huo ambako katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari, lakini kubwa zaidi alikuwa akiomba, akisihi Sudan mapigano yaweze kusitishwa, hali ambayo mpaka hivi sasa bado haijafanyiwa kazi na mapambano yamekuwa yakiendelea katika mji mkuu wa nchi hiyo wa Khartoum. Jina langu ni Moses Mohamed. Hii leo nilikuwa niko naye hapa Thabiti Mlangi tukiangazia mgogoro wa Sudan. Tukutane wiki ijayo katika Chekeche.